Wewe. Wewe. Unafanya nini hapo?
Hamna kitu.
Ah, unakuja wapi? Unakuja wapi? Unakuja wapi?
Kia, sio kwa ubaya. Basi njoo.
Ndio kufanya nini?
Unajua nashukuru sana umenisaidia. Asante. Usiogope, hakuna kitu kibaya ambacho nitakufanya.
Hapo ulikuwa unafanya nini?
Hapa nilikuwa na wanga.
Wewe mchawi?
Hamna, mimi sio mchawi. Sema tu ni vitu vidogo vidogo. Ila nashukuru umenisaidia.
Ah, mimi naondoka zangu.
Hamna, usiondoke kwanza kidogo. Sema nini? Unajua hivi nilivyo siwezi nikapita mtaani nikaondoka kwangu. Pia sina uwezo tena wa kupotea kufika nyumbani. Naomba unisaidie hata nguo.
Mimi nguo natoa wapi? Mimi nguo natoa wapi?
Fanya lolote unaloweza ili nipate nguo. Ukinisaidia leo, ipo siku na mimi nitakusaidia.
Ah! Siku ya leo hii mbona kama imeshakuwa changamoto kwangu.
Wewe usijali. Nisaidie tu.
Basi jifiche huko nakuja.
Ah, sawa.
Unadhani ni rahisi kunikimbia mimi? Nimekutafuta kwa miaka mingi sana, hatimaye nimekukamata. Unakula vitu vingi sana, halafu unakataa kutoa kafara. Today nimekukamata. Adhabu yako ni kifo, na utakufa kwa kifo cha kikatili sana.
Wewe mchawi?
Eh?
Ni msichana mzuri mchawi. Wewe fanya haraka bana. Ndio dela la mke wangu. Tunatoka hapa mguu mosi mguu pili, tunaenda mpaka kwako, unavua dela langu, unanipa niondoke nalo.
Sawa, hamna shida.
Wapi kwako ni huku au huku? Ah, twende.
Umeona huu mti? Kuanzia leo utakuwa unaishi humu mpaka pale utakapokuja kutoa uhai wako.
Mimi nina ombi moja. Nilikuwa naomba muweze kunitoa kafara mimi. Ndugu zangu muwaache. Maana ndugu zangu hawahusiki kwenye hili.
Unajikuta mjanja sana kuwavisha kinga ndugu zako na hata wewe pia, lakini ujanja wako ni kazi bure. Sasa kuwaua ndugu zako au kukuua wewe ni maamuzi yetu.
Lakini hii sio sawa kabisa. Sio sawa. Kwa sababu mtu aliyokuja kutafuta utajiri ni mimi, sio wao. Na mimi nimekubali kwamba ndio nilikosea, nimekosea masharti. Niko tayari kufa kwa ajili yao. Sasa kwa nini ukatae?
Usitupangie.
Ah! Jamani achie.
Asante kwa kunisaidia. Unajua ni binadamu wachache wenye moyo kama kwako. Wengine wangenikuta pale, wangenizalilisha na kunijazia watu. Lakini nashukuru sana kwa kuwa na moyo wa kipekee.
Mungu alivyoumba binadamu hakuumba wote wabaya. Aliumba wazuri, akaumba pia na wabaya. Kwa wazuri ndo kama sisi. Japokuwa pale ulikuwa unafanya kitu kibaya, lakini uliniomba msaada nikaamua nikusaidie. Na sijajua pale ulikuwa unafanya nini.
Pale mimi nilikuwa na wanga. Kiukweli bwana, mimi ni mchawi tena kigagula. Na ile nyumba nilikuwa naiwangia pale ni ya ndugu yangu, ili asiweze kuimalizia na asije kuhamia. Kwa sababu haiwezekani mimi mpaka leo hii naishi kwenye nyumba ya kupanga, alafu yeye ajenge aje kuishi kwenye nyumba ya kwake. Hilo kwangu haliwezekani. Ndio maana nikaamua nimwangie.
Unajua, nikushauri tu kitu. Kama mtu alikukosea ama amekuuzi, ni bora umsamehe. Mbona mimi nimekusaidia wewe na ulikuwa unatenda mabaya? Kwa sababu gani mpaka inafikia hatua eti unaenda kuloga asimalizie nyumba yake? Ana familia saa nyingine anahitaji pale aishi na watoto wake, aondokane na shida nyingine. Kwa nini uyafanya haya yote?
Wala hata hajanikosea. Unajua mchawi hana huruma, na akiamua kukuroga haijulishi uwe umemkosea au haujamkosea. Alafu kingine, yule ni ndugu yangu, nimejisikia tu kumwangia. Kwani kuna ubaya?
Kwa uliamua tu
Niliamua tu.
huu mtandio hujaufanyia kweli mambo, maana kama ndugu yako unaweza kumfanyia hivyo, mimi unaweza uka.
Hamna, siwezi kufanya hivyo kwa sababu umenisaidia. Kwa nini nimtoe mtu aliyenisaidia?
Sawa, mimi ngoja nikuache basi.
Sawa. Ningependa kuwa rafiki yako.
Unasemaje?
Ningependa niwe rafiki yako.
Yaani mimi ni rafiki na wewe?
Kwani kuna ubaya?
Mimi ni rafiki na mchawi Mwanga Kigagula? Mimi huyo ushawahi kuona wapi hiyo? Labda ningekuwa sijui, lakini najua kabisa wewe ni mchawi, alafu niwe na urafiki na wewe ili unitafune vizuri. Kwani mimi sijui kama nyinyi mnakula nyama nyinyi?
Unajua kwa macho ya kawaida huwezi ukaona chochote. Ila mimi naona mpaka kesho.
nyuma, hata ndani pia. Nikikuangalia hapo ulipo una matatizo mengi sana. Kama utahitaji kujua, utatafuta muda wako, utakuja nitakwambia. Na ukikubali kuwa rafiki yangu, nitakusaidia pia. Unaweza ukaenda.
Unanichanganya.
Dada, mbona unanishangaza? Sijawahi kuona katika hali kama hii. Wewe ni mganga au nini?
Usichokijua kaka, mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi? Dada,
Ndio. Na kwa kuwa ulinipa kazi yako, ile kazi ni ngumu sana. Huwezi ukaifanya katika mazingira ya kawaida. Ndio maana nimeona sina budi nikwambie siri yangu. Unajua uchawi nimepata wapi? Amenipa marehemu mama yetu.
mimi? Mama alikuwa mchawi?
Ndio.
Ndio maana watu mtaani walikuwa wanasema mama yangu mchawi, lakini sikuwahi kuliafiki jambo kama hilo.
Uchawi ni siri kaka. Sasa nimekwambia wewe kwa sababu ni kaka yangu. Nikisikia sehemu nyingine yoyote zaidi ya hapa, na najua wewe ndio nimekwambia, nitakupoteza. Sitojali kama kaka yangu.
Hapana dada, mimi huko siwezi kufika. Siwezi. Sitajidhalilisha. Mimi nataka jambo langu tu liende sawa basi.
Basi vizuri, kazi yako imeisha. Nipe mkono. Mwanamke anaitwa nani?
Next year.
Sasa mwite huyo Nesia mara tatu kimoyomoyo, huku ukiwa umefumba macho. Tutafika hapo sehemu alipokuwa mwanaume wake.
Samahani. Samahani. Mimi nimekufanya nini kwani eh? Mbona mimi na dadangu mnamfanyia hivi?
Nisikilize. Mimi sina shida na wewe, na shida na Shaka Zulu.
Lakini Shaka Zulu mimi sijui alipo.
Shaka Zulu amekula viatu vingi sana na pia hataki kulipa. Sasa nataka nikupe kazi.
Kazi gani hiyo? Eh? Na mimi hata sijui. Sijui hata Shaka Zulu alipo lakini sijui.
Si unamtaka dadako? Sasa kama unamtaka dadako na wewe uwe huru, fanya kazi yangu.
Kazi gani hiyo? Pia mimi Shaka Zulu sijui hata alipo kabisa. Sipajui.
Nitakupeleka alipo.
Utanipelekaje?
Simama.